Hilo wala usijali.
Wanaohusika ni baba na shangazi yako ndio wamemchukua Njiti.
Ndio maana shangazi alisema wakimpata binti basi watafanikiwa kufufua maiti ya marehemu Juma. Ina maana hapana.
Ni kweli walitamani kufanya hilo swala muda sana, ila wasichokijua ni kwamba mtu akishakufa kamwe hawezi kurudi duniani. Na kazi hiyo inaongozwa na mzee Kigira kutoka Nyatondo. Sasa nenda kamwambie ukweli mama Njiti.
Uchawi baba na mamba pona Gwalimbo nagina zaramanda Zaramanda Gwalimbole zaramanda.
Njiti mwana marunda utokoni minanga Zamboni njiti pole vumilia, kijiji kimenyamaza usiku wa giza.
Ndime, kulikoni?
Mbwela ametoka na lengo lake ni kumpitia mshenga na kwenda kudai haki yake. Sasa naona hii kazi yetu inatakiwa tuifanye kabla siku hazijaenda.
Mama Njiti, Njiti yupo.
Semaje? Njiti yupo? Na kama yupo, yuko wapi?
Bado sijajua yuko wapi, lakini Njiti amechukuliwa kichawi.
Ndime,
Najua hilo kaka. Kama hii kazi imeshindikana, basi bora tukazike ile maiti kuliko kukaa tu ndani bila mpango wowote.
Bado mapema sana, usiwe na mawazo hayo. Leo usiku tutatoka mimi na mkuu,
umekitonesha kidonda changu ilhali bado kibichi. Hayo wanayosema yana ukweli? Maana nazidi kuchanganyikiwa.
Sasa Mama Njiti, wewe na mimi tufatane.
kuna sehemu tutaenda kwenda kuweka mambo sawa. Kwa hivyo tusubiri majibu kutoka huko.
Sawa, mimi sikupingi, vyovyote itavyokuwa, mimi niko sawa tu.
Nimepita hapa nimeona pako kimya.
Kuna sehemu twende. Tukishafika hiyo sehemu utaenda kujua kila kitu.
Ndime, ni wapi huko?
Je, Ndime yupo ndani?
Hapana, Ndime haipo ndani.
Basi ni wakati wetu mzuri Kufanya jambo hili.
Haina shida, tuko pamoja.
Sikia nikwambie kitu. Haya maisha tunaoishi hapa ni maisha ya kinyonge sana. Hatuwezi kuendelea kuishi kinyonge. Tuna mali kibao. Sisi tuna mali ambazo tunaweza tukauza na tukaishi kibosi tu.
Huku ni wapi? Na ni kwa nini umenileta huku?
Tulia, usijali.
Mungu wangu.
Pole sana Mama Njiti. Mimi ndio nilikuita uje hapa ili tuzungumze.
Kwa hiyo Polo, akili yako bado inaweza kuuza shamba? Tena shamba ambalo tumeachiwa na wazazi wetu. Una akili sawa sawa? Ha? Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Ilo shamba unalolizungumzia nimeshalima. Na hapa unaponiona nimekaa, ninasubiria mbegu. Tena ukae kwa kutulia, ujitulize vizuri.
Sawa. Ina maana wewe ndio kwa ukiongea na Ndime kuhusu mwanangu Njiti?
Ndiyo. Sio hayo tu. Mimi nataka niwasaidie. Ila baba na shangazi yake Ndime ndio ambao wamemchukua Njiti.
Unasema?
Kama ulivyosikia.
Dadangu Sauda. Hivi unajitambua kweli wewe? Nakuuliza wewe, unajitambua? Unawezaje kulima na kupanda wakati nimeshakwambia kila kitu? Tuuze tuondoke tuhamishe maisha mjini. Eh? Unalima na unapanda, unataka ili iweje? Sasa nikwambie kitu. Uoga wako ndio umaskini wako.
Unazungumzia umaskini? Huu umaskini mimi nimeshauzoea na upo kwenye damu yangu. Kama wewe unahitaji maisha mazuri, kaka, nakutakia safari njema huko uendako. Lakini hapa shamba hatuuzi, hatufanyi chochote na mimi siondoki. Taarifa unayo.
Ila kuna vitu vya ziada inabidi vifanyike ndipo tumpate mwanao Njiti.
Nyawete, sisi tuko tayari kufanya chochote. Shida yetu ni kumpata Njiti akiwa salama.
Cha kwanza, kuna vifungo vya kichawi inabidi tuvivunje kwanza ndipo tuweze kumpata mwanao Njiti. Na vifungo hivyo hakuna mtu mwingine wa kuweza kuvivunja isipokuwa nyinyi.
Naona umeota mabawa, si ndio? Unataka kunipanda kichwani.
Yaani mimi niendelee kuishi kinyonge wakati mali zipo hizi hapa za kuuza kwenda kuishi kibosi? Marafiki zangu kibao wanatamba, wanaishi kibosi. Eh? Kwa nini niendelee kuishi kinyonge?
Tafadhali naomba nisaidie niweze kumpata mwanangu. Nakuomba. Nisaidie mwanangu ili niweze kumpata Njiti wangu. Tafadhali nakuomba.
Basi mama Njiti, basi.
Sasa nitakachokifanya tusije tukalaumiana, kwa sababu nimeshakwambia sana, umekuwa mgumu kunielewa.
Nazungumzia maamuzi. Maamuzi watu hawaongeagi, wanafanya vitendo tu.
Naomba unisamehe sana mama Njiti walichofanya familia yangu ni aibu kubwa hapa kijijini, na sitaki tena iwe siri, liwalo na liwe tu.
Mwanangu Ndime, acha kulia. Wewe hauna makosa yoyote yale, na wewe umekuwa msaada mkubwa sana kwangu mimi, na ndio maana haya yote nimeweza kuyajua. Nisingekuwa wewe, nisingejua chochote kile.
Hata kama, lakini damu ya dhambi bado inazunguka ukoo. Moyo wangu unaumia sana mama Njiti, na fikra umzania isiye.
Sawa, hayo ni mawazo yako, ila mimi hawajanikosea chochote. Hebu turudi nyumbani, afu jioni tuanze ile kazi.
Sina amani ya kurudi nyumbani. Nitaenda tu kwa rafiki yangu Sauda.
Usijali, ila sasa uache kuwa na mawazo, umenielewa eh? Kuwa sawa.
Nguo zake bado zipo pale alipoziacha, na kimya cha nyumba kinamchoma moyoni.
Manjiti,
Alikuwa akicheka, akicheza uwanjani, leo upepo tu unapita bila sauti. Moyo wa mama umebeba huzuni nzito, kila kona anamtafuta mwanae.
naomba uniambie ukweli. Ulikuwa wapi? Na umenifanya mjinga kwa muda gani? Yaani mimi nafanya kazi ya kumtafuta mwanangu Njiti, kumbe wewe unanichora kila siku, si ndio?
Ndime shoga yangu. Vipi, mbona uko hivi? Sijakuzoea hivi ujue. Una shida gani?
Sauda, sina nguvu.
Niambie. Kivipi?
Nimekutana na jambo zito sana.
Shoga yangu, unazunguka sana, unanika kwenye mabano. Yapi yaliyokukuta? Funguka niweze kukusaidia.
Sina wa kumwamini na sina wa kumwambia zaidi yako.
Najua.
Wewe ndio tegemezi langu, Na ndio msaada wangu uliobaki.
Kumbe unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Baba Njiti, mbona sikuelewi? Eh? Na kuhusu kumtafuta mtoto, kuanzia lini wewe kuanza kumtafuta peke yako? Eh? Ilhali watu wanamtafuta wote wawili. Halafu aliyekwambia hayo maneno ni nani?
Eti leo hunielewi vizuri sana. Ukweli unaujua. Hakuna usichokifahamu kuhusiana na hili. Manjiti, niambie mwanangu yuko wapi? Na yuko na nani? Na anaishi vipi? Niambie sasa hivi.
Hivi Sauda, unajua kama marehemu Juma tukumzika?
Najua shoga yangu, lakini tambua hayo yameshapita. Na sasa hivi hupaswi kuyakumbuka tena, kwa sababu siku haziwezi kurudi nyuma. Tunapaswa kuangalia mbele, tuangalie yanayokuja.
Ni kweli yameshapita. Hilo lilikuwa ni dogo tu, lakini hili la sasa ni kubwa na nashindwa kuamini. Eh? Kwa nini? Yaani kwa nini iwe wao? Kwa nini sio watu wengine? Shangazi yangu.
Hizo taarifa umezijuaje? Na umezitolea wapi?
Ah. Nimezijuaje, si ndivyo? Kwa maana hiyo hichi ninachokizungumza ni cha kweli. Ni ukweli mtupu. Unafahamu mwanangu yuko wapi? Ha? Si ndio? Haya. Nielekeze mwanangu yuko wapi? Yuko wapi mwanangu?
Yako yanaongera. Mama Njiti analia pembeni ya mlango, akiita jina lake kwa sauti ya uchungu. Nguo zake bado zipo pale alipoziacha, na kimya cha nyumba kinamchoma moyoni. Alikuwa akicheka, akicheza uwanjani, leo upepo tu unapita bila sauti.